Kijana aje pale Kariakoo pale town, sio kule kwenye maji machafu.
Maji machafu wapi ndugu yangu hapo?
Si au wote kwenye mitaro mitaro jangwa, ukiona vyura wanakaa kupita, si maji machafu hayo?
Lakini mliambiwa mnakula ugali na sukari.
Ndio ukiona maisha magumu si unaenda kwenye raha. Ukiona kula ugali na sukari unafuata koni.
Maneno kasema.
Sasa ndo nakwambia sasa hivi kafuata kenda yuko kwenye koni. Baada ya ugali na sukari kenda kwenye kitu kitamu sasa. Kenda kwenye koni, kenda kwenye nini, sasa hivi analambalamba tu. Akitoka huko anakuja unyamani tu huko, ni vita muda wote.
Bana, naweza nikasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, tuzungumze popote ulipo duniani. Leo niko na kaka wa Feitoto, niko naye kuzungumza mengi sana kimichezo, hususa mambo yanaendelea, yeye anazungumza ukweli na uhakika. Huyu bwana ni kaka kabisa wa Feitoto, bana Lauzinho. Sawa brother, nakuaje?
Ai bana, safi alhamdulillah. Vipi?
Kama kawaida.
Nashukuru Mungu alhamdulillah. Mambo anasemaje?
Mambo fresh, nepa ndugu yangu, sikuelewi.
Mambo mazuri. Umepotea ndugu yangu Richi, umepotea.
Mambo ni mabaya bwana, mimi si unajua maisha.
Unanitenga ndugu yangu, unanitenga.
Hamna.
Vipi lakini?
Fresh bana, kubwa zaidi nimekutafuta hapa kuzungumza na wewe popote ulipo, na nipo nawe kuzungumza, lakini pia tuzungumze swala zima la mdogo wako, na inasemekana kwamba kuna miamba inamhitaji, lakini pia juzi bwana nilikuwa katika kibanda umiza ndugu yangu, kuna mpira wa Simba anacheza na KMC, Yanga na Tabora bwana, wakawa wanachekelea kule Faisal tu afunge waendelee kuenjoy. Simba wanamhitaji ndugu yangu.
Kwanza la kwanza nakukaribisha tarehe 2. Visiwani Zanzibar huko Marasha Karafuu Stone Town Ngome Kongwe ya huyo waga toki.
Kwenu kule Azam lakini.
Yeye mwenyewe anatetemeka huko. Anatamani pia kuiairishwe ije huku.
Ndio.
Lakini nawaambieni tu kwamba tuwakaribisha Zanzibari tarehe 2 hapo patachimbika, na yule mtu wao wanamuita sijui wa mwamba wapi Ouagadougou sijui wapi. Siku hiyo ndio watakuja kumuona kwamba Faisal ni nani pale New Amaan Complex pale, kwa sababu kile kiwanja anakijua, kile kiwanja yeye mwenyewe amekichezea sana. Kwa hiyo yani pale akienda pale nadhani mwenyewe atamjua, kwa sababu wanajua vitu vyake pale na yeye mwenyewe anaujua uwanja in and out. Finali itakuwa ni ngumu ya FA, CRDB, Confederation Cup.
Fei. Alafu saa 2 dakika 15.
Na ya watu washamaliza kuswali, washapiga raka zao.
Jumapili lakini ndugu yangu hiyo.
Ya inshallah tutakuwepo na watu washapiga nini kila kitu pale, watu watachukua mwari wao mzuri tu Azam, watu wataenda zao Hotel Verde pale, wataenda kulala na mwari mzuri. So wajua tena Bakhresa pale Hotel Verde mambo mazuri. Azam sio wajua timu yenye hela. Na nikirudi kweli huwa kizuri wingi wanakimendea na kukimini.
Inahitajika.
Huwa ukiweka kitu kizuri kiking'ara, watu wengi watatamani wakifahamu na wakijua, wakipata, wakimiliki. Ni sasa kama ukiweka hela kila mmoja anazitamani ili aweze kutajirika. Ndio kama Feisal Salum Feitoto. Feisal Salum namfananisha na Diamond. Ni simaanishi Diamond Platnumz, namaanisha Diamond ile dini ile.
Madini.
Madini ya. Kwa hiyo unamaanisha kama kwa sababu ukitaja Diamond, ukitaja Platinum kwa watu wa science hivyo ni vitu viwili tofauti. Platinum ni dini inalo pembeni ambalo ni gumu sana, linaweza kutumika hata kwa kuchana hii vioo manini haya. Ni platinum ya. Alafu ukitaja Diamond ni dini ambalo linajitegemea kama Diamond. Pia ni dini ambalo ni gumu nalo pia. Shanifahamu? Kwa hiyo ile Faisal ni kama ni Diamond, ni kama ni almasi ambayo watu wengi wanaitamani waimiliki wawe nayo ili waweze kupata utajiri. Shanifahamu? Kwa hiyo ni kweli Azamu nini kwa Faisal
Anasepa.
anasepa, na ofa nyingi zimekuja, watu wengi wanamtaka na option kubwa pia ipo. Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi wameonyesha dhahiri kubwa sana kumhitaji mtu, na kwa sisi tuko radhi, naweza tukamwachia kaenda, sababu ni timu nzuri.
Wanamhitaji.
Simba sio timu mbovu wala timu mbaya.
Ni kama familia.
Na ni timu ambayo status yake ni nzuri, na ukiangalia ni timu ambayo ina brandi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba Simba tu wajikakamua, wajitahidi, kijana aje pale Kariakoo pale town, sio kule kwenye maji machafu.
Maji machafu wapi ndugu yangu hapo?
Si au wote kwenye mitaro mitaro jangwa, ukiona vyura wanakaa kupita, si maji machafu hayo?
Lakini mliambiwa mnakula ugali na sukari.
Ndio ukiona maisha magumu si unaenda kwenye raha.
Ukiona kula ugali na sukari unafuata koni.
Mama yenu kasema.
Sasa ndo nakwambia sasa hivi kafuata kenda yuko kwenye koni. Baada ya ugali na sukari kenda kwenye kitu kitamu sasa. Kenda kwenye koni, kenda kwenye nini, sasa hivi analambalamba tu. Akitoka huko anakuja unyamani tu huko, ni vita muda wote. Anapata.
Lakini nyie kama familia bwana, mmelikalia chini ama mmeweza kuzungumza na Azam muweze kumlipa Yanga bilioni 1.5 ile ahadi ambayo wamekubaliana na Yanga?
Hakuna kitu kama hicho. Bilioni 1.5 wao waweza kuitoa? Wao wanaweza kusajili mchezaji bilioni 1.5? Wao wenyewe waulize, kuna mchezaji wao mmoja shamsajili bilioni 1.5.
Kwa hiyo zile ni propaganda
Tozi toke tu kwa mtu mshamalizana huko, mtu aje asajiliwe huko, utolewe bilioni 1.5 kwa kipi ambacho mlichokiweka au mlichompa yeye mpaka ikatoka bilioni 1.5? Kwa hiyo kuna vitu wakiviongea watu wawe na nini na evidence ya maana ili kuweza kunini kukipublish hichi kitu kwa ushahidi.
na ukweli.
Hakuna kitu kama hicho, sijaona bilioni kwamba huyu auze sehemu fulani itole bilioni 1.5. No, never. Ni mwenyewe labda Azam akitaka bilioni 1.5 ni yeye, kwa sababu ana mandatory yote ya kutaja bei yoyote, kwa sababu kutokana na market value ya yule mchezaji kwa kumuuza. Lakini sio kwamba wao waseme kwamba bilioni 1.5 tukivaa kwa vipi mchezaji auze huko apate wao bilioni 1.5 wakati wao washamalizana kule. Na mama pia Samia Suluhu Hassan alishasema malizaneni yaishi, jambo hataki kusikia. Na kweli limetimika. Nashukuru pia wao walitikia wito wa mama, walimheshimu na mambo yakamalizika. Kwa hiyo sasa masuala mengine yakija 1.5 bilioni hiyo sifahamu wala sijui.
Watauza kwa rais.
Sijui kama yeye ipo kwake, yeye anajua huko kwenye vipengele vya mkataba wake, lakini mimi sijaona wala sijui.
Lakini sababu kubwa kipindi kile wamekutana na Azam na Simba, mdogo wako bwana kuweza kufunga, nao ni sababu ya kutimkia kwa wekundu.
Penalty haina mwenyewe. Penalty walikosa watu wengi. Stephane Azizki alikosa penalty Mamelodi Sundowns. Alikosa Ibrahim Bacca.
Piga bonge la shuti Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo pia mpaka sasa hivi halijatua. Liko wapi huko?
Inasemekana kwamba vijana
Liko Victoria, sijui liko Gauteng, sijui kule liko sijui Durban. Ndio tunajua kwa sababu ni miji ambayo tunaifahamu huko. South wenzetu wanakaa huko. Sijui Joburg. Bado halijatua. Lakini wale nao pia watakaoenda Mamelodi.
Lakini stories zipo za chini, pengine wanaweza kaenda au la.
Sasa ndio hiyo sasa, kama hao wameona yule kakosa kwa ajili ya kwenda Simba, basi sawa ataenda Simba. Wao kama wanapanga hivyo kwamba kakosa penalty kwa ajili ya kwenda Simba ataenda.
Lakini sababu zimekuwa nyingi sana kwamba mdogo wako pengine lazima aje Simba, na Simba wamejipanga msimu ujao.
Yeah, Simba ni timu nzuri. Simba sio timu mbaya. Na ukisema kwamba Feisal kwenda Simba kuchezea, hiyo ni kwake ni kawaida, na yeye mwenyewe anatamani pia, alikuwa anapenda kuchezea, kucheza katika hizi timu kubwa mbili zote, aonje ladha yake ikoje, ladha ya mashabiki ikoje ya Clatous Chota Chama.
Ni mwanae, lakini nishaona picha moja ilitrend ndugu yangu. Na nafikiri wewe ndio uliwapiga picha ile, uliwapiga picha ile wapo baharini.
Chama, ya Chama alikuja akaja aka relax, wajua, wakaja kule beach kule, wakaja wakatembea pale, pia alipita pale Verde, pia aliingia pale. Ile sehemu ilikuwa ni Verde pale. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi yeye Feisal kwenda Simba ni kawaida. Kwa hiyo sasa mimi sioni kama kuna tofauti yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi na nitambariki tu.
Wanamvunjia mkataba Azam kabisa.
Pesa, kila kitu ni pesa.
Ndio.
Ikiwa Azam wameweza kumtoa kule Yanga, Simba ana uwezo wa kumnunua kwa sababu mwekezaji wake ana pesa. Na mwekezaji wake anataka kuamua kule asajili timu. Sasa kama anataka kuamua kusajili timu, ndio hivyo, wachezaji wazuri ndio kama kina Feisal. Tena kiuzuri, advantage kubwa ni mchezaji mzawa. Yaani no any rent for no nene taxes for Feisal Salum, kwamba atalipia pale kibali, si masuala permit, makodi, no, yule ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo anapaswa hata mlipe hela kubwa, akitokuwa hasara kwake akimtoa hizo milioni si 300, 500, si 600, ni kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi Simba washindi na kuchukua kule, na sio Feisal tu, watakuja mabunduki nzuri tu nyingi pale, na watu wataona tu msimu ujao utakavyokuwa, ushindani utakuwepo. Ndio tunataka hivyo, ligi yetu iwe hivyo. Wengine wako klabu bingwa, wengine shirikisho, no doubt.
Lakini nataka tujuze kama kaka, kama familia, kaka mkubwa wa familia, tuambie kwamba wekundu umeweka kiasi gani kwa Feisal, ikiwa Feisal analipa milioni 20 kama sijakosea nadhani Azamfc.
Siwezi nikaika bayana kwa sababu swala la riski na pesa, pesa ni kitu ambacho kinapaswa kiheshimiwe, na pesa sio kitu ni ambacho cha kutamka tu from nowhere, sababu hizi ni pesa na kuna wengine wanazihitaji, wengine wana nini nazo. Kwa hiyo tukitakapofika siku tu itafahamika kwamba ni shilingi ngapi, kwa sababu katika makubaliano bado watu bado wanakubaliana na bado haijaikuwa dhahiri. Kwa hiyo bado mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo naweza nikwambia milioni 600 kumbe ikaenda 700 800. Nikwambia 800 kumbe ni milioni 300. Kwa hiyo mimi siwezi nikaaweka dhahiri tu shahiri kwamba ni pesa fulani, lakini muda ukifika utafahamu.
Tutafahamu kabisa.
Kwamba ni pesa fulani, Faisal anaenda Simba, mambo yanaendelea, maisha mengine.
Kwa hiyo kina Simba pengine nasemekana kwamba kiwango kinaweza kikashuka bwana. Yanga wana mambo yao ya chini chini.
Kwanza kitapanda mara tatu. Kama ni mtu alienda kwenye timu ambayo haina brandi, haina status kubwa na ni timu ya kawaida, ni timu imezaliwa sio 2000 na ngapi, 2008 sio 2000 na ngapi, ameweza kuwa na goli 18 na kuonyesha kiwango cha juu. Je, akienda Simba Sports Club ni timu ambayo kongwe na ina mataji mingi na ina historia kubwa na ya 36, ya I think 36 sio 38 sasa.
1966 ya.
So Yanga 36.
Yanga 65, Simba 66.
Ya. Umeona? Hapo unaonaje? Timu inaenda timu kubwa kama ile. Si atafanya maajabu zaidi ya vile. Kama alifunga goli 18 kule aweza kafunga hata goli 25.
Competition kubwa kwamba mashabiki wenyewe wanamtaka Faisal bwana wamshangilie kwamba pengine safari ni nyeupe.
Ya wapi ya kwenda?
Simba.
Ya, hiyo ni kawaida. Competition kwa Faisal ukija sehemu yote lazima uchanga. Na pale sehemu penye changamoto ndio pale wewe unapofanya vema. Kwa hiyo akipata changamoto pale ndo itamuinfluence yeye kwenda kufanyaje? Kufanya vitu vikubwa na kwenda kujitahidi anapopata nafasi afanye makubwa zaidi. Kwa hiyo kama alifunga magoli 18, 19 au 20, atajiongeza zaidi afunge hata magoli 30. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni nzuri sana na akienda pale kwa sababu kule Azam ana competition kubwa sana. Yeye panga pangua atacheza. Kwa hiyo atakiwa alete sehemu yenye competition kama yule Mafunguo alikuwa akikaa pale anapata competition. Kijana anakula namba yake pale anamweka ubaoni.
Anakaa chini bwana.
Anakaa chini ana uagadugu.
Wako naye anajua kipindi kile alikuwa ni balaa bonge ya mashuti.
Ndio maana nikakwambiaje yule mtu ni hatari. Faisal ni hatari. Yaani ningekwambia Faisal ni hatari hafai. Yaani yule jamaa yule atengewe kijiji chake. Na tunaomba pia Mama Samia Suluhu Hassan, tutakuomba hapa Dar es Salaam tutafute hata mtaa mmoja tuite mtaa Feitoto.
Lakini kuna kwa Azizki.
Kama sio Chanika, kama sio Temeke.
Unapajua kwa Azizki?
Kwa Azizki hamna, yule ni Mtoni Mtongani kwa Azizi Ali pale.
Maisha ameweka key.
Yule ni mtu wa zamani bwana, msimkosea adabu. Mtoni Mtonga Azizi Ali na mambo makubwa bwana. Yule ni chifu yule. Kwa hiyo sisi tuweke tumtaa Feitoto. Tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, nadhani unatujali.
Sawa Feitoto.
Ya, unatusikiliza kama ulivyoweza kuliamua ili jambo hili likatimika, na tuomba pia uliamue jambo hili, tuweke mtaa mmoja uitwe mtaa Faisali, Feitoto yani hapa. Alafu mtaa uwe na hata na kiji academy kimoja cha watu wa mpira yani, uwe kwamba huu ni mtaa watu wa mpira yani, kwamba huyu mtu ni mtu mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa, kwamba timu kubwa hata kule kule Chamazi pia tulizo tukatali, tuweke huku mjini mjini huku maeneo huku Temeke Temeke wapi huko, mtaa wa Faisal Feitoto, tunaita mtaa Feitoto.
Sawa Feitoto.
Yaani mtaa uwe mtaa special kwa Feitoto, tumuenzi hata siku akija kustaafu awe na mtaa wake, kwa sababu vitu alivyovifanya vikubwa. Na akija Simba, na imani akija Simba huo mtaa ataidhinishwa rasmi tu.
Lakini mashuti yamepotea bwana. Kaisha mdogo wangu.
Hajaisha. Sasa hivi mashuti nategemea ngoma ikija nje. Wewe umeona goli alifunga JKT Tanzania? Uliona?
Shuhudie.
Sasa ile ilikuwa ni bakora, so shoot.
Mashuti yamepotea bwana.
Ile ni sasa si inategemea. Sasa wewe unapewa pasi soft upige dongo la nini? Sisi kule kwetu pwani tunaita dongo au mashuti yale.
Ndugu yake ameletwa Yanga, Shakan. Namjua lakini.
Shekhani.
Balaa yani.
Naye anamfahamu.
Lakini wanasema kwamba ni zaidi ya Feitoto, ni yeye ni balaa, ni Feitoto mdogo lakini kuna balaa hapo.
Faisal hawezi nini, Shekhani hawezi kuwa zaidi ya Feitoto. Kwa sababu Feitoto amekuja Yanga direct ameingia na alikuwa anacheza mwanzo mwisho na ni mdogo. Shekhani amekuja pale bado asuasua. Na hao watu wanaokuja bado hatupata namba pale. Utamweka nani nje acheze? Lakini Faisal kaja mtoto anacheza. Yanga anacheza pale. Na still ana mpaka anaondoka namba yake ipo. Na wanaitwa Wamba Ouagadougou si wapi. Na wamekuja alikuwa na kaubaoni, alipoondoka yeye ndio ufalme wake unaondoka.
Lakini ulishuhudia alivyowafunga Mamelodi akakataliwa ile shuti ulishuhudia ndugu yangu.
Ya, katika mpira ni kawaida. Hata ukiangalia finali ya juzi, hata ukiangalia finali ya juzi ya Al Ahly, finali imechezwa VAR hamna.
Kwa hiyo mpira wetu wa Afrika hizo changamoto zipo, challenge kama hizo zipo, kwa sababu wewe inacheza fainali kubwa kama ile VR hamna.